Mombasa, na sisi kama kina mama tunapinga hii maandamano kwa sababu haikuwa na amani tena. Ni imekuwa wahalifu pia wana participate na maduka mengi yanaporwa na watu hawezi kuendelea na biashara zao za kawaida, magari yanavunjwa, yanachomwa. Imeathiri makina mama wengi biashara zao, biashara zimefungwa za kina mama, wengine wamepoteza mitaji yao ya biashara kina mama, na hata kuna wagonjwa wa mama wengine pengine kwa katika hali ya kujifungua siku ile hakuna njia ya kwenda kufikia hospitali kujisaidia, ama kuna wagonjwa ndani ya majumba hawawezi kwenda hospitali, njia hawezi pita kwa sababu ya fujo na kuporana. Raia wa kawaida anapita anaporwa simu, anaporwa handbag. Kwa hivyo hali ilikuwa si nzuri. Sisi tunaomba Mungu kuwe kuna amani inshallah. Na asante. Na maandamano ya amani huwa tunatumia Moi Avenue, inakuwa na amani, lakini sasa hii maandamano si amani tena, hii maanake wahalifu wana participate na hata maduka yanafungwa, mtu hawezi kufanya biashara. Kwa hivyo inakuwa ngumu sana kukubali maandamano, inaathirisha sana biashara na uchumi unakuwa kushuka sana chini.
Ni washikadau tofauti tofauti katika masuala ya hapa Mombasa, na leo ilikuwa tumekutana hapa ili kidogo tuongee kuhusu hali ya maandamano hapa Mombasa. Kwanza sisi tunakubali kwamba ni maandamano ni haki ambayo ni ya kikatiba, iko article 37, lakini hiyo hiyo article 37 vile imeelezwa ni kwamba maandamano lazima yawe peaceful na lazima mtu akienda pale awe hana silaha yoyote. Na pia apart from maandamano kuna the Public Order Act ambayo pia inapeana mwongozo kwamba uende ukanotify police wa kuprovide security na pia uwaeleze utatumia route gani, ambapo kwa sasa hatuoni kama hiyo yote inazingatiwa. So haya maandamano yale ya kwanza, yale ya Gen Zs, yalikuwa yana clear objective. Ilikuwa ni mambo na finance bill ambayo ilikuwa ina punitive clauses pengine, lakini ikaenda ikafanyiwa hata amendments kule bungeni, zile punitive clauses zikaondolewa, lakini tukaona bado maandamano yanaendelea. Tukaona mpaka viongozi wengine pia nao wanashiriki kwenye maandamano kama gavana wa Mombasa, mpaka tukashindwa sasa, wewe pia faa kwa kivyako, vijana pia uwasaidie mahali, lakini haujawasaidia mahali popote vile, kwa sababu Mombasa sasa hii kuna shida na maji, kuna shida na sewage, kuna shida na dawa pengine hospitalini. Wewe pia una majibu pengine ya kupeana badala ya pia wewe kuchochea huku. So sisi tulifanya assessment kidogo hapa Mombasa, tukapata ile hasara kubwa ambayo pengine imepatikana hapa Mombasa, kama Bima Towers pale katika records za births na deaths, records zilipotea na zile electronics ziko pale, zile kompyuta nini ziliweza kuibiwa, Cafe Point imechomwa, biashara zimechomwa, mali za watu zimechomwa, kuna watu watatu wamepoteza maisha yao na hasara kubwa tu kwa sababu haya maandamano sasa kama yana muingilio wa kisiasa. So kile sisi tunahimiza watu wetu wa Mombasa, maandamano ni haki yako, lakini lazima pia ueleweke pengine ni kitu gani ambacho wanapigania sana kwa sasa. Na viongozi at least wawe responsible. Muangalie matamshi yenu. Kuweka vijana mahali na kuambia sijui mtu fulani ni mwizi nini, hayo ni matamshi mabaya sana. So himizo letu ni kwamba sisi tuna rais ambaye anasikiza. Ametimiza matakwa kadhaa ambayo vijana walikuwa wanataka. Sasa jitokezeni. Sisi Mombasa hapa wanga tunaenda forums za public participation, huwa tuna petition, vijana fanyeni the same, kwa sababu maandamano wanga the last resort. Na wakati unapatikana kwenye maandamano ambayo yako illegal, ukienda ukifunguliwa mashtaka kule, kwa sababu juzi nilikuwa pale kotini na nikaona kuna vijana wengi sana sasa wanang'ang'ana na makesi pale. Ignorance is no defense. Ukienda ukishika kitu ya mtu utafungwa, lakini kama ni mambo tu ya kiserikali ambapo mahali umebanwa, jieleze na serikali itakusikiza na itachukua hatua na itakusaidia.
Hivyo basi nyinyi mwapinga maandamano hapa ama mnashinikiza maandamano ya aina gani, ikizingatiwa mahakama pia imeweza kutoa kibali ya kwamba maandamano yafanyike?
Mtu yoyote ambaye anapinga maandamano ambayo yanazingatia sheria, huyo ni mtu ambaye amepotoka, kwa sababu ni haki ya kikatiba, lakini lazima tuifanye wakati tuna uphold the rule of law.
Kwa majina naitwa Amina Mkamburi Gambo. Mimi ni mkazi wa Changamwe Migadini. So nazungumzia swala zima la mpango wa maandamano. Kiukweli maandamano ni haki ya kila Mkenya, lakini sasa mahali imefikia tunaona maandamano yamechukua mkondo mwingine kabisa.
Manake sasa haya mara ya kwanza tuliona maandamano yalikuwa na amani, yalikuwa hayazuii mtu kazi zake, biashara zake. Sasa baada sasa hii mahali tumefikia, tunaona mambo mauaji yamekuwa mengi, watu wanaporwa vitu vyao, ni kama kumeingilia wahalifu wametake advantage na haya maandamano, ambapo hiyo imekuwa si vizuri na si picha nzuri. So wao vijana wetu, mimi pia nina vijana hapo majenzini niko nao nyumbani. Sasa pia nao upande mwingine wameathirika, maanake hata vile vibarua vidogo vidogo walikuwa wanaenda wakifanya sasa havifanyiki. Mimi mwenyewe mama yao ni dereva wa lori, na mimi kusema ukweli kazi hiyo sasa saizi imekuwa ni ngumu kufanya, maana kama matairi yatachomwa barabarani, ndio wanachoma matairi barabarani, wamezuia kila kitu, kama ni biashara zile ndogo ndogo zimekwama, vibarua vimekwama, yani shughuli nyingi. Haya ni haya maandamano ambayo yamechanganyika na waporaji, yamelemaza kila kitu, ambapo kama ingekuwa ni amani hayazuii mtu kitu. So mimi ni upande wangu mimi nilikuwa nasema haya maandamano ni heri wasitishe haya maandamano, na kama ni lazima kuwe na maandamano basi waweke ile mikakati ambayo inatakikana, wafuate ile sheria. Ni siku gani wanatakikana wafanye maandamano, ni direction gani watachukua, wataarifu mapolisi, basi wapate ile security ya mapolisi. Unaona, lakini kuingia hivi kiholela holela, unajua sasa pale wale wa majambazi pia wanachukua hiyo nafasi ya waandamanaji. Kwa hivyo mimi naona hiyo maandamano wasitishe, wasitishe kabisa, waache hayo maandamano. Mimi nazungumza kama mama, maandamano hayo waache, manake sioni kama ni yani ni wale waandamanaji wenyewe yamechanganyika na waporaji hapo ndani. So mimi nilikuwa naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumpatie kiongozi wetu Ruto nafasi, Daktari William Samoei Ruto nafasi, madamu ashaamua kutekeleza tayari hatua, ashapiga hatua zile ambazo vijana walikuwa wanataka, tayari ashaanza kupiga hatua. Wacha tumpatie nafasi, tumpatieni kiongozi nafasi afanye yale ambayo anatakikana yafanye, lakini tuseme hivi ni